Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi kuna sakata ambapo tunaona Zuchu kwa namna moja ama nyingine ameweza kuingia katika matatizo na Wasafi. Sasa hii inanipa picha kabisa kwamba wale walikuwa wanahisi kwamba ni ndoa ambayo itakuja kufungwa kati ya Diamond pamoja na Tanasha, wajue kabisa kwamba hili jambo halitokuja kutokea. Sasa kilichotokea ni kwamba Zuchu ameingia matatizoni, au sio? Na hii inatupa picha kabisa kwamba Zuchu ni kwamba she's no longer with Diamond, au sio bwana? She's no longer with Diamond kwa sababu kuchukua maamuzi ya kusema kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine tunaona inaonyesha kabisa kwamba hawako in good terms, au sio? Hawako in good terms kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna maamuzi ambayo kuna namna moja ama nyingine anayaamua mwenyewe. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote kuna namna moja ama nyingine ni kwamba hamuhitaji huyu Zuchu, na sasa hivi unaambiwa kabisa kwamba huyu Zuchu kuna namna moja ama nyingine sio mke wa Diamond, bali anatumika tu kibiashara kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mtu ambaye anatazamwa kwa makini kabisa ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba ukweli lazima uzungumzwe, kwa sababu kubadilisha dini kisa Diamond naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni kigumu kwelikweli. Sasa Tanasha alifanya hivyo, kwa hiyo manake inawezekana yeye ndio mke halali, na kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba Ali anafanywa kama main chick, yani ni side chick, manake ni kama mchepuko wa damu. Lakini kwa yeye Tanasha Donna Oketch ndiye mke halali wa Simba, kwa sababu yeye pamoja na Simba tayari wanadamu ambayo imewaunganisha NJ na Sib Junior, na kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba sasa hivi unaambiwa kwamba wawili hawa Tanasha pamoja na Diamond kila kitu kimekuwa tayari, yani wapo katika mazungumzo mazuri, na inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hajawa katika hasira kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea Diamond, kwa sababu Diamond Platnumz unaambiwa kabisa kwamba alikuwa anataka amtumie Zuchu kama fimbo au silaha ya kuweza kumchapa Tanasha au sio? Na kwa mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba Zuchu kama Zuchu ni kwamba tayari wameshazinguana na Simba. Kisa cha kuzinguana na Simba ni kutokana na kwa sababu Diamond ni kama hayupo serious vile, na jinsi treatment anayopata au anavyopata treatment kutoka kwa Mama Dangote, unaambiwa kabisa kwamba hawapo sawa kabisa. Sasa ukishagombana na Mama Dangote, jua kabisa kwamba hupo katika danger zone kama baby mama. Na kingine ni kwamba ili mambo yako yaweze kufanikiwa inabidi uwe na maelewano mazuri na Mama Dangote. Sasa kwa Zuchu inaonekana kidogo hawapo katika maelewano mazuri, na sababu kubwa ni kwamba Diamond kutaka kumuoa Zuchu, na hii sasa inamaanisha kabisa kwamba inampa nafasi Mama Dangote kuweza kufanya kile kinachotakiwa, kuweza kumuita Tanasha Donna Oketch, na baada ya hapo aweze kuolewa na Simba, kwa sababu sasa hivi unaambiwa kabisa kwamba Zuchu wala hayupo sawa na familia nzima ya Diamond. Yani ambaye anazungumza naye ni Diamond tu, lakini anaye yani ndio anayekuwa naye karibu, lakini kwa wao wengine ni kwamba hawamtaki, ni kama wamemtenga hivi. Sasa hii kwa nini wanamtenga? Kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba umaarufu wake kwa namna moja ama nyingine unaonyesha kuwa mkubwa sana. Anazidi kukua siku baada ya siku kutokana na kipaji alichokuwa nacho. Sasa kipaji alichokuwa nacho na watu wanavyomkubali ni kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote kufikiria kabisa kwamba kama vipi aweze kumuondoa pale. Sasa atamuondoaje? Sasa ni kwamba kuna jambo ambalo anaweza kuforce Mama Dangote na kumfanya Tanasha Donna Oketch kuwa mke halali, wa Simba, ili mambo mengine yazidi kuwa fresh kabisa, na nadhani itasababisha kupunguza yale maneno maneno au sababu ambazo zitafanya huyu Zuchu aweze kujiona malkia ndani ya nyumba, kwa sababu unaambiwa kwamba kuwa mke wa tajiri au sio bwana, manake ndugu kama ndugu inabidi wakae chonjo. Imeonekana kabisa kwamba pengine Zuchu angeweza kupewa nafasi, pengine ingeweza kuleta tatizo, ingeweza kuleta tatizo, na tatizo hilo ninazungumzia kuhusiana na swala zima la Mama Dangote pengine kutokuwa na amri ndani ya nyumba, na kingine hata ndugu zake Diamond kutokuwa na sei ndani ya nyumba. Kwa hiyo manake anakuwa amemteka Diamond mazima. Sasa kumteka Diamond mazima ni kitu ambacho Mama Dangote hakitaki, na hii inaweza kupelekea vita katika familia, na hawa wote wanaweza kumtenga Simba kwa sababu Simba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anamheshimu sana Mama Dangote. Kwa hiyo kila kitu anachokizungumza Mama Dangote ni anakiheshimu na anakifuata. Kwa mfano tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz aliweza kuletewa wanawake kwamba achague nani ambaye anataka muoe. Lakini sasa kwa bahati nzuri ni kwamba Diamond aliweza kumsikiliza Mama Dangote. Japo asingemsikiliza Mama Dangote ingekuja kuleta shida hapo baadaye. Kwa sababu Mama Dangote yeye mwenyewe hataki kusikia jina la Zuchu ndani ya nyumba yake. Hataki kabisa Diamond kumuoa Zuchu, kwa sababu Diamond anakuambia kwamba anampenda zaidi Zuchu, lakini Mama Dangote akasema kwamba kwa hiyo uniheshimu basi ondoka. Kwa hiyo alimchagulia Tanasha bwana. Alimchagulia Tanasha, na unaambiwa kabisa kwamba huyu sasa ndio mke halali wa Diamond, kwa sababu hao wengine wote wana mambo mengi. Tunaona Hamisa baada ya kuachana na Diamond akawa na mahusiano na Vunja Bei, baadaye akaja kuwa na mahusiano na Rick Ross, msanii kutoka pale nchini Marekani, na mambo mengine kibao ambayo yaliweza kutokea. Lakini sasa kwa Tanasha Donna Oketch tangu achane na Simba hatujawahi kuona akiwa karibu public, japo kuna picha zimenaswa akiwa pamoja na Omah Lay, lakini sasa tunaona kwa upande wa Tanasha kidogo tunaona ameweza kubehave, na kwa namna mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba hayupo katika mahusiano na mtu yeyote, bali analinda ndoa yake pamoja na Simba, kwa sababu kama angekuwa kweli hamheshimu Diamond basi kitambo sana angeweza kutafuta mtu na kuweza kuwa naye, lakini mpaka sasa hivi tunaona she is single, yani yupo single na hayupo katika mahusiano na mtu yoyote, kutokana na anajua kabisa kwamba mtoto wake NJ anamwangalia, na kwa namna moja ama nyingine akiwa na baba mwingine basi itakuja kuleta shida. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi Tanasha yuko single kwa nini? Ni kwa sababu huku analinda ndoa, na tunaona yeye alichokiamua kwenye maisha yake ni kuwa na Simba. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.